قلبي المتيم كلما صلى عليك وسلم ذاق السعادة مغرما يا سيدي يا محمد. قلبي المتيم كلما صلى عليك وسلم ذاق السعادة مغرما يا سيدي يا محمد، يا سيدي يا محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia siku ya leo kukamilisha funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na kutuwezesha tukakutana ndani ya msikiti wetu huu kwa ajili ya kukumbushana machache na kuelezana machache katika mengi yaliyofungamana na sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Jana ndugu zangu, darsa ilikuwa tukifungua na tulizungumza zaidi umuhimu wa Muislamu kusoma Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tulizungumza mafungamano ya mwezi wa Ramadhani na Al-Qur'anu Al-Karim. Leo ndugu zangu, tutakuwa tukizungumza mazingatio katika historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kabla ya mwezi wa Ramadhani tulikuwa tuna darsa katika msikiti wetu wa kule Kisauni Swalihina pamoja na wanafunzi wetu, tukiwa tuelezana fiqhu sirati nabawiya, ufahamu na uelewa wa sira ya Bwana Mtume Muhammad. Lengo la darsa hili tulisema ni kuzungumza maqta'i moja katika maqati'i za historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha maqta'i ile tuielezee baadhi ya hikma zilizomo ndani yake. Na walillahi alhamdu, tulianza kuzaliwa Mtume, namna alivyokulia, alivyosonda kwa kina Halimatu Saadia, na ilipofika mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kutunga mbuzi, kusafiri kwenda Sham mara ya kwanza akiwa na miaka 12, kusafiri kwenda Sham mara ya pili akiwa na miaka 25 kwa ajili ya biashara ya Mama Khadija, na mpaka kumuoa Mama Khadija. Haya yote tuliyazungumza Na kila tulilolizungumza katika haya tulikuwa tukieleza na hikma zake ilikuwa ni nini. Leo ndugu zangu watukufu Waislamu, tutazungumza Mtume Muhammad kushirikiana na Makureshi katika kuijenga Al-Kaaba. Katika mambo ambayo twayafahamu sote ni kuwa Al-Kaaba ndiyo nyumba ya kwanza iliyojengwa katika ardhi kwa ajili ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzipinga ibada za masanamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha Nabii Ibrahim aijenge nyumba tukufu kama hii ambayo ni Al-Kaaba. Mwenyezi Mungu atuambia ndani ya Qur'ani, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismail. Kumbuka wakati alipokuwa Ibrahim yuiangatisha Al-Kaaba akishirikiana na mtoto wake ambaye ni Nabii Ismail. Nabii Ibrahim ndiye fundi na mtoto wake Nabii Ismail akawa ndiye kibarua. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiu alalim. Lakini ndugu zangu, Al-Kaaba hii ambayo imejengwa na Nabii Ibrahim imepata mitihani, imepata matatizo na mpaka ikapelekea kuta zake kuvunjika Al-Kaaba. Na tukio ambalo lilikuwa kubwa zaidi ni lile zimba ambalo katika historia laitwa Sailul Arim. Sailul Arim ni zimba maarufu katika historia, liliingia katika mji wa Makka, mafuriko. Yale maji yalipoingia yakaiathiri Al-Kaaba mpaka ikawa Mtume sallallahu alayhi, mpaka ikawa Al-Kaaba zile kuta zake zimetoa mwanya zataka kuvunjika, manake zimekuwa na ufa. Hapa ndugu zangu watukufu wa Islamu, wakakubaliana Makureshi wote waijenge Al-Kaaba. Makureshi wote walikubaliana ni lazima Al-Kaaba tuijenge tena upya, lakini waliwekeana masharti. Kila mtu alete katika mali yake kile ambacho yuwakiona ni halali, yani wasijaribu katika kuijenga Al-Kaaba kuingia mali ya haramu ndani yake. Kila mmoja akaleta, na kipindi hicho Al-Kaaba yataka kujengwa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ana miaka 35. Hii ni baada ya kumuoa Mama Khadija kwa miaka 10, ikawa Al-Kaaba ni lazima ijengwe tena kwa sababu ya hili zimba ambalo limeingia, na mpaka zimba lile likawa limeiathiri Al-Kaaba yataka kuvunjika. Wakaijenga Al-Kaaba. Katika kuijenga Al-Kaaba kulikuwa na mabadiliko kiasi ambayo tutakuja kuyazungumza baadaye. Al-Kaaba imejengwa mara ngapi mpaka hivi sasa hapa tulipofikia, ile Al-Kaaba imejengwa mara ngapi? Wakati Al-Kaaba ilipojengwa na Makureshi, ilipofikia ile nafasi ya kuichukua Al-Hajarul Aswad, ilipofika ile nafasi ya kulichukua lile jiwe jeusi waliweke mahali pake, hapa ndipo mahali kulitokea tofauti kwa Makureshi wa Makka. Tofauti iliyotokea, Kila kabila walisema sisi tuna haki zaidi tuliweke hili jiwe mahali pake kumliko mwingine yoyote. Kila kabila likatoa uamuzi kama huu. Katika kuvutana na katika kutoelewana, watu wakaamua wapigane. Atakayeshinda katika vita, wao ndio watakuwa na haki ya kuliweka lile jiwe jeusi. Kwa nini watu wapigane? Kwa sababu kila kabila lilikuwa lataka ile sharaf, ile sifa au ule utukufu wa kuliweka Al-Hajarul Aswad mahali pake. Kila kabila walikuwa wataka huo utukufu urudi kwao, ionekane kwamba sisi ndio ni waheshimiwa mpaka Al-Hajarul Aswad tukaiweka mahali pake. Wale Banu Abdiddar wakaleta jindoo kubwa limetiwa damu ndani. Sasa kila kabila watu wakachukua silaha zao, wengine wakatia mikono, na hii ndio ada ya Waarabu. Waarabu ili kuonyesha ya kwamba watu wako tayari kupigana, watu walikuwa wakiweka ndoo ya damu kisha wakitia kama ni silaha au kama ni kutia mikono, mtu akitoa, hiyo ni ishara ya kwamba sasa damu na imwagike. Kwa hivyo wakaja, kila kabila likaja likatia silaha zake, wenye kutia mikono yao. Sasa kinachongojewa ni nani atakayeanza vita, lakini kama ni kupigana watu wote wamekubaliana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko yuangalia yale mambo yanavyoendelea. Wakaketi siku 4 au siku 5, panga bado zina damu, lakini hawajaanza kupigana. Kila watu wangojea nani atakayeanza. Baada ya kumalizika siku 4 au 5, kwa mujibu wa tarikhi inavyozungumza, kukawatokea watu wenye akili, watu wenye busara, wakasema kwa nini tumwage damu? Wakaketi msikitini wakakubaliana, tuangalieni ule mlango. Wa kwanza atakayeingia kupitia kwa ule mlango, huyo ndiye hakimu wetu, ndiye jaji wetu. Akisema kabila hili waweke hili jiwe, wataliweka. Akisema kabila hili tuko radhi sote. Wakakubaliana kwa namna hii. Sasa na Mtume wakati huo alikuwa yuko nje. Wakaketi kwa pamoja, ikawa waangalia pale mlangoni ni nani mtu wa kwanza atakayeingia. Wakitahamaki, wakamwona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye wa kwanza anayeingia katika mlango kama ule. Hawa mabwana walioketi hapa wanaoangalia mlango wote kwa sauti moja, wote wakasema radhina bil amin, radhina bil amin, tumemridhia muaminifu. Radhina bil amin, tumemridhia muaminifu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuelezwa kwamba jukumu lote ni lako, angalia hikma aliyoifanya Mtume. Mtume hakuchagua kabila moja. Mtume hakuambia nyinyi wekeni, nyinyi wekeni, la. Mtume alitoa ile kishali chake akakitandika chini, kisha Mtume akalichukua lile jiwe akaliweka juu ya kishali, akaliambia kila kabila, nataka munipe mtu mmoja. Kila kabila likatoa mtu mmoja. Mtume akamwambia kila mtu katika lile kabila, na makabila yalikuwa 12, kila kabila wakashika ncha, ule kiongozi akashika katika ile sehemu ya nguo, wakaliinua lile jiwe na liko katika kishali cha Mtume mpaka lilipofika mahali pake pa kuwekwa. Mtume akalichukua yeye mwenyewe na mikono yake mitukufu akaliweka pale mahali. Swali ndugu zangu, je, kuna kabila ambalo watasema hawakuweka jiwe? Kila kabila wamesema wameshiriki nao katika kuliweka jiwe jeusi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ndiyo hikma aliyotumia kuuondosha ule ugomvi na ule utesi ambao ulikuwa wakaribia kumwaga damu. Sasa ndugu zangu, katika makta hii au katika kipande hichi kifupi cha Al-Kaaba kuvunjika na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutatua ugomvi watu wasimwage damu, tuna baadhi ya mambo tutasimama nayo japo ni kwa hizi dakika kidogo. Jambo la kwanza, Al-Kaaba hii ambayo leo sisi tuiona imejengwa mara nne. Hizi mara nne ni zile mara za kihakika, imejengwa mara nne. Mara ya kwanza imejengwa wakati wa Nabii Ibrahim alayhi as-salatu wassalam. Wakati wa Nabii Ibrahim, yeye ndiye wa kwanza aliyejenga Al-Kaaba. Lakini Nabii Ibrahim alipoijenga Al-Kaaba, juu ilikuwa ameweka dhiraa 7. Nabii Ibrahim, dhiraa ni hapa mpaka hapa, yaani ukihesabu 1 2 mpaka juu, yani kwenye ule ukuta ambao sisi tukijenga huku tutasema ndio twamiminia, mpaka pale juu Nabii Ibrahim alijenga dhiraa ngapi? Dhiraa 7. Ama kwenda chini, yani msingi, Nabii Ibrahim alichimba dhiraa 30, yani mpaka zifike 30. Kwa hivyo utaona chini alichimba dhiraa 30, lakini kwenda juu Al-Kaaba aliinua kwa dhiraa takriban 30. Juu ni 7, chini ni 30. Upana wa Al-Kaaba alivyojenga Nabii Ibrahim, upana wake ilikuwa ni dhiraa takriban 22. 1 2 mpaka 22, hiyo ilikuwa ndio dhiraa. Kwa hivyo kwa Nabii Ibrahim alivyoijenga, alijenga kwa namna yake, chini dhiraa 30, juu ni dhiraa 7. Upana na urefu wake alikuwa mwenyewe ameweka takriban dhiraa 22. Hii ni mara ya kwanza alivyoijenga Nabii Ibrahim, yeye na mtoto wake Nabii Ismail. Mara ya pili Al-Kaaba imejengwa kipindi hichi ambacho Mtume Muhammad alikuwa yuko hai. Tumesema zimba limeingia likaharibu haribu. Lakini Makuraishi walipojenga Al-Kaaba hii mara ya pili ilikuwa na tofauti kidogo na vile ambavyo alijenga Nabii Ibrahim. Tofauti yake ni kuwa Makuraishi walipojenga urefu, Nabii Ibrahim aliweka dhiraa 7, wao waliweka dhiraa 8. Hivyo wao Makuraishi waliongeza dhiraa moja. Nabii Ibrahimu kwenda chini, wale Makureishi katika kuijenga ile Al-Kaaba kwenda juu waliweka dhiraa 18. Katika kwenda juu waliweka dhiraa 18, lakini katika kushuka chini hawakuweka dhiraa 30 kama za Nabii Ibrahim. Wao kwenda chini waliweka takriban dhiraa 6, na katika baadhi ya vitabu wanasema waliweka dhiraa 6.5. Kisha wao katika kuijenga kuna baadhi ya dhiraa ambazo kwamba walipunguza katika upana wake, kama sikosei ni kama dhiraa 6 hivi walizipunguza wao Makureishi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotumilizwa alimwambia Mama Aisha, lau sikuwa hawa jamaa zako hawa wametoka katika ukafiri juzi juzi, akiwa kusudia Makureishi, Mtume asema ningelivunja tena Al-Kaaba nijenge vile vile ilivyokuwa imejengwa Nabii Ibrahim, kwa sababu hawa walipoijenga kile kipindi ni miaka 35, kuna baadhi ya vitu kidogo walipunguza. Kwa hivyo hii ndugu zangu ni mara ya pili ambapo Al-Kaaba ilijengwa. Mara ya tatu Al-Kaaba kujengwa ni wakati Al-Kaaba ilipochomeka. Kuna kipindi Al-Kaaba ilikuja ikachomeka, na hichi ni kipindi cha Yazid ibn Muawiya, mmoja katika makhalifa wa Bani Umayya. Wakati alipolituma jeshi lake watu wa Sham waje wampige vita Abdullah ibn Zubair, kwa sababu katika historia ukisoma utaona kulikuwa na mvutano kati ya Abdullah ibn Zubair na hawa makhalifa wa Bani Umayya. Makhalifa wa Bani Umayya wao walikuwa wametawali maeneo ya Sham kule yote, kina Jordan, Iraqi, wapi na wapi, maeneo ya Sham na wapi na wapi. Na ukimwangalia Abdullah ibn Zubair, na yeye alikuwa ametawali Hijazi na Iraqi pia alikuwa ameitawali, kwa sababu alimpeleka ndugu yake Mus'ab akawa ni kiongozi maeneo ya kule. Kwa hivyo Yazid ibn Muawiya alitumana jeshi likampige Abdullah ibn Zubair, lakini katika kumpiga kwa bahati mbaya wakaivunja vunja Al-Kaaba na mpaka Al-Kaaba ikachomeka kwa sababu ya kupigwa na mawe. Baada ya kumalizika uharibifu huu, Yazid ibn Muawiya akaamrisha Al-Kaaba, Abdullah ibn Zubair, kwa sababu hawakufaulu kumuua Abdullah ibn Zubair, akaamua baada ya kuwashauri masahaba, akaamua aivunje tena Al-Kaaba, akaijenga kwa ile namna ambayo ilikuwa imejengwa mwanzo na Nabii Ibrahim. Ile ile namna alivyojenga Nabii Ibrahim, kwenda chini, upana, urefu, Abdullah ibn Zubair alijenga kwa namna ile ile, na kilichomfanya aijenge kwa namna ile ile ni kwa sababu ya yale maneno ambayo Mtume alimwambia Mama Aisha, lau si kwamba watu wamesilimu juzi juzi, ningelivunja Al-Kaaba nikaijenga kwa namna alivyojenga Nabii Ibrahim. Hii ni mara ya tatu. Mara ya nne Al-Kaaba kuvunjwa na kujengwa tena ni wakati wa khilafa vile vile ya Bani Umayya, wakati wa Abdul Malik ibn Marwan alipomtuma Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi aende akampige vita Abdullah ibn Zubair. Akenda akampiga, manjaniki zikafanya kazi, Al-Kaaba ikavunjika vunjika, lakini Abdullah ibn Zubair akauliwa. Kwa hivyo ikawa Hijazi, Maka, Madina na wapi zote zimeingia katika utawala wa Bani Umayya. Na ndipo Hajjaj akamwandikia barua Abdullah ibn Zubair, akamwandikia barua Abdul Malik ibn Marwan kwamba kuna baadhi ya kuta ambazo zimevunjika, tuzifanye namna gani? Akamwambia rekebisha, uijenge kwenda juu, wacha vile vile alivyojenga Abdullah ibn Zubair. Zile dhiraa ambazo kwamba Abdullah ibn Zubair ameziongeza, wewe zipunguze, uregeshe zile zile. Na Abdullah ibn Zubair ilikuwa alipojenga Al-Kaaba aliwekea milango miwili, akamwambia na hiyo milango miwili aliyoiweka Abdullah ibn Zubair, mmoja uzibe, mwingine uache. Sasa ndugu zangu, hizi mara nne ndio zile mara ambazo kwamba ni hakika Al-Kaaba ilijengwa. Mara nyingine ni mara ambazo kwamba zina tashwishi na zina mushkili katika tarikhi. Kwa hivyo Al-Kaaba imejengwa hizi mara nne. Lakini pia katika mambo ambayo ndugu zangu tumeyaona katika maktai hii ni kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alimpa mambo kadhaa kabla ya kumtumiliza. Miongoni mwa mambo aliyopewa Mtume, alipewa hikma. Na Mwenyezi Mungu alimjalia Mtume tabia yake nzuri aliyoishi nayo katika mji wa Maka ndiyo iliyompa nafasi watu kumpenda. Mtume alipotokea katika mlango, wale walioketi wote walisema radhina bil amin, tumemridhia mwaminifu. Hakuna hata mtu mmoja aliyesema lakini, lakini. Maana ya mtume kukubaliwa na watu wote ni kwa sababu tabia aliyoishi nayo na watu wa Maka ilikuwa ni tabia nzuri daraja ya mwisho, mpaka watu wakavutika na mtume. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ile kuambia kwamba kila mkabila lilete mtu mmoja, akalichukua jiwe akaliweka katika kishali, watu wakainua mpaka likafika mahali pake, ni kuonyesha ile hikma aliyopewa na Mwenyezi Mungu, hikma ya kutatua matatizo, sio kuyaongeza. Kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam alipopewa nafasi hiyo alikuwa ana uwezo wa kuambia Basi maadamu mimi ndiye kiongozi nitakayeamua, jamaa zangu ndio watakaoliweka hili Alhajarul Aswad mahali pake. Alikuwa na uwezo wa kuchagua jamaa zake, lakini angalia ile hikma ya Mtume ya kutaka kila eneo, kila kabila litoe kiongozi mmoja ndiyo Alhajarul Aswad iinuliwe, ni kuonyesha ile hikma aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad.